Mtazamaji, mimi jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa niko katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Mbele yangu hili ni kaburi la Shadrack Loserian. Yeye alizaliwa mwaka 1998 akafariki mwaka 2022. Kufariki kwake hakuna maswali, lakini kilichotokea ni kile ambacho kimefanyika mpaka yeye kuzikwa eneo hili. Siku ya jana ndio ilikuwa safari yake ya mwisho kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Lakini kijana huyu alikuwa anafanya shughuli za bodaboda. Lakini katika mazishi hayo vurugu ilitokea kwa kile ambacho kilielezwa kwamba marafiki zake ambao anafanya nao kazi walileta vurugu kanisani pamoja na nyumbani hapa. Na unavyotazama kaburi hili, hakushiriki ndugu yoyote katika kupumzisha mwili huu. Vijana walifanya kazi hiyo na kumfukia kijana Shadrack kwa kutumia mikono yao. Lakini maswali zaidi yamezuka hapa kwa ndugu wakieleza kilichofanyika hakikuwaridhisha, na wao wamesema kwamba watachukua hatua, kwa maana kwamba kuripoti katika vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo siku ya jana vilikuwepo katika msafara wa kusindikiza Shadrack katika nyumba yake ya milele. Lakini maswali zaidi yanaongezeka kwamba wakati wakiongoza msafara huo, walivyofika njiani wakarubuniwa na vijana hao kwamba hali ni shwari, kwa sababu walivyotoka Mocho waliotaka ubebe mwili kwa kutumia mikono yao mpaka hapa nyumbani, jambo ambalo lisingewezekana. Lakini lawama zaidi wanarushiwa jeshi la polisi kukosa umakini katika jambo hili ambalo walipaswa wao wasimamie ulinzi na usalama, kwa sababu ilionekana hali ya kutoridhisha katika msiba huu. Lakini vurugu zikavuzuka kanisani, ndipo mchungaji akasema yeye asingeweza kuombea mwili huu kwa sababu kulikuwa na hali ya sintofahamu. Hiyo ikapelekea vijana kuleta vurugu kanisani mpaka kuingia kwenye madhabahu, jambo ambalo liliwafanya wao kuchukua mwili na kuondoka nao na kuleta mpaka hapa. Huzuni imetanda katika eneo hili, wengi wanajiuliza. Hili ni tukio la tatu kujitokeza katikati ya mkoa wa Arusha. Moja lilitokea maeneo ya Kijenge, akazikwa marehemu huyo Njiro, lakini lingine lilitokea kwa Mrefu na hili pia linatokea hapa. Na imekuwa ni shughuli inafanyika mara kwa mara kwa vijana hawa, likaonekana jambo la kawaida. Hivyo ni wakati sasa wa vyombo vya ulinzi na usalama kuona namna ya kushughulika na jambo hili, kwa sababu inatia hofu na wasiwasi, hasa kwa wale ambao wanafiwa na wapendwa wao. Jina langu naitwa Alphonse Kusaga.
Nimeenda pale baada nimeona kwamba amezuia moja kwa moja, na vijana walikuwa kama 200 300 na wakaleta fujo sana. Kabidi nikaenda mpaka hapo, nimempigia OCS, nimeenda hapo ofisi, walinipatia kweli msaada wa gari. Nikapatiwa gari Defender ina maaskari watatu. Lakini baadaye, kwa sababu niseme kweli, walitupa hiyo msaada. Walinipa msaada, lakini tulifika pale ikabidi sasa wakatuambia hamna shida, wakatupa escort moja kwa moja. Tulipofika maeneo ya Big Y, wao wenyewe wanajua, wakati wakiulizwa, wakaanza kutaka kuleta fujo. Wakampiga shemeji yangu mmoja, anataka kumpiga. Baadaye wale maaskari wakanyanyuka kweli, walipochukua silaha wakaacha fujo. Ikawa sasa wakaambia tunataka tu gari ya maiti ifuate Defender. Tukatoka, wakamweka yule bwana kwenye Defender, tukaondoka, tukaja moja moja. Lakini wale vijana waliofanya fujo, hawa maaskari wanafahamu na sisi pia tunawafahamu, na kwa sababu wametoka vijana sehemu mbalimbali wameletwa, na kwamba hii kitu kuna kitu iliyotengenezwa, tusidanganye, kwa sababu ukisema imetokea tu, haijawahi tokea maisha yangu yote tangu nizaliwe. Sasa kwa hiyo nilishangaa jana. Baada ya hapo tukaingia tukaja na Defender mpaka wale vijana walisema tunataka mahali kijana alipofariki, alipofia, tunataka afikishwe pale. Tukamwambia ni sawa. Tulipofika pale tushushwa tu kwenye gari, wakaambia maaskari, jamani, hapa tuna amani, hatufanyi tena fujo. Ama askari ndugu zetu wengine wakasema jamani, haina sababu, sasa hivi tunafikia tuna amani, kama kulikuwa mocho ndio kuna shida, twendeni. Baada ya maaskari wamegeuza tu hivi, vijana wakawa moto kwa kama nyuki wametoka, walikuwa wameshapanga tu. Basi maaskari wameshaondoka, wakaamua sasa wanataka kutupiga, wakaile gari ya mwili mpaka mimi mwenyewe naitwa Samuel, nikakimbilia kwenye nini? Kwenye gari ile ya mwili sasa, kama moyo maiti, nikakimbilia kule kwenye maiti. Ile balaa nibebwe kama maiti sasa, sababu ilikuwa ni shida, haifai. Nikaingia huko ndani kwenye ile gari ya mwili, kwa sababu ilikuwa tumekodesha hilo gari, ikabidi nijifiche huko ndani. Ikawa sasa mwili uko kule mbele, Gari ya maiti ndio inanibeba mimi sasa.
Na kwa nini wataka wapige?
Walikuwa wanataka, wanasema kwamba kamanda, tunataka tubebe kamanda yetu, mnaanza kutuletea polisi. Sasa nikashindwa sasa pale kupiga hata tena simu warudisha wa jamaa. Ikabidi wametoka moja kwa moja wametuacha tuko huko chini. Wako wengi. Sasa watu 300, si mimi mwenyewe nikashindwa la kufanya. Kupiga tena simu siwezi, nimeshachanganyikiwa pale. Ikabidi niletwe na hiyo gari ya mwili mpaka hapa. Kufika hapa nyumbani, wakawa wanapiga piga tena ile gari, wameshagonga hata mahali. Na kuna Land Cruiser nyingine. Sasa wameshaipasua, wameshaigonga. Kwa hiyo sasa tukashindwa, ni hasara. Ikabidi tukasema sasa itabidi walipe, tuchukue maamuzi. Ndio maana nilikuwa nasema ile gari kwa sababu wao wamegonga, itabidi hao vijana kwa sababu wamezamiria fujo na wamevunja kabisa gari. Land Cruiser new model ambayo tumepewa na rafiki yangu, nimeomba. Ina maana siku nyingine hutapata msaada, mtu hawezi kuleta gari ukipata shida, hata kusaidia. Imevunjika kabisa gari, ilikuwa inajulikana. Imepeleka jamaa amepeleka garage. Sasa mimi nikatia maamuzi, nimewapigia bosi wao. Kaniambia wao kama wameshaondoka, alikuwa nimesema saa ile tu niwape, nimewambia wape tafu kutoka pale pale mochwari baka ili watulize hii ghasia, lakini hangepaswa sana kulifanyaje. Nikamwambia tumeshazidiwa kule kanisani, ndio wakaita diwani wetu, kaitwa mtendaji wa kawa, tulikuwa na mtendaji wa kata, tulikuwa na viongozi wa serikali, lakini wameshindwa kuzuia fujo, tusidanganyane kwa sababu wamezidiwa. Ikabidi baadaye, na pia pamoja nayo tulikuwa na viongozi wengi sana, wengine hata sio nimeshindwa kuwatambua, wengi walihudhuria kwenye msiba. Lakini baadaye tuliwalingia kanisani, hawataki hata kuelewa mchungaji, mpaka mchungaji anataka kumpiga mchungaji, mchungaji akakimbilia ofisini. Baadaye tukatoka, mchungaji akasema sintaweza kwenda kufanya maziko kama nitapewa msaada wa polisi, alimwambia diwani, ndio nitaweza kwenda kufanya maziko, la sivyo hatungeweza, kwa hali tutapigwa. Kwa hiyo tulipokuja hapa tukanyimwa, wakazika wenyewe na mkono. Ni kitendo kia kinyama kabisa, wanazika na mkono. Mashada ya maua. Mazishi yenyewe tumejiandaa kwa milioni 3. Wao wenyewe wamevuruga. Hatujapewa hata siku kanyaga makaburini. Tulipata mateso sana ambayo sijai kuona tangu kuzaliwa. Hata hivi sasa mlipokuja hapa, kabidi nimempigia bosi wa huyo mkuu wa Central. Sasa hivi hapa mlipokuwa hapa, nikamwambia jamani, sisi tumeona kwamba kwa kweli imebidi iwe hivyo. Akasema kweli hao vijana wamefanya kitendo cha kinyama, lakini kama mnawafahamu itabidi chukuliwe hatua. Nikamwambia ndio msaada tunahitaji kwa sababu polisi, kwa sababu sasa hivi waandishi wa habari wapo wa ITV, kwa baadaye pia mtaona. Si swala la kujificha hilo. Mimi nimeeleza sasa hivi, ndio maana naona nimetoka pembeni kuongea na simu na huyu mkuu wa polisi Central. Wakaniambia kwa kweli hilo kama mnawatambua vijana, nikamwambia tunawatambua wale viongozi, hata diwani wanawatambua. Sio kitu cha kuficha, sababu hatujai kuona maisha yetu. Na tukiendelea hivi, mchungaji kanisani mwenyewe ameshalaani na ameshazika, wenyewe wanashika msalaba. Na yule kijana akaniuliza, huyu kijana amefanyaje? Kaambia amekuja tu nyumbani, akaingia nyumbani kwake akalala kwa tumbo, basi akafa. Kwa hiyo hajauawa wala hamna mtu yote aliyeleta furugu, ni wao ndio wameleta fujo. Kwa hiyo mimi nikawa maamuzi wangu niliona kwamba nimemwambia tunavunja matanga kesho, tanga ndugu, and then Jumatatu tunataka kumuonana na RPC. Ikishindikana moja kwa moja IGP tutampigia simu. Hiyo sio swala ila la kuvungia macho. Kwa sababu mpaka kanisani wachungaji wametoka wanalaani, sisi wenyewe tumechoka. Hebu niambie, kama ni wewe unakuja kunyang'anywa na mtu hujashindwa, unanyang'anywa mtoto wako ukiwa mimi ni baba yake, utategemea nini? Tumechoka. Kwa hiyo tukaona kwamba kuanzia kama serikali itachukulia maamuzi, itabidi tufuate ngazi za juu, hata itafika hata kwa Mheshimiwa Rais kwamba kama kwa kitendo hii itakuwa ni shida, hatutaendelea, haijaitokea. Sababu nafikiri hawa watu kama wametumwa waeleze, sababu atakuwa bila shaka kuna kitu kama wazee wanaposema.
Kama malalamiko yenu hasa kwa IGP atakuwa ni
Hiyo ni sawa, kwa sababu alishindwa kwa kweli. Wapo walikuja baada, waliwasikiliza wananchi wengine kwamba kuambia kwamba hamna vurugu hapa,
walishindwa kutumia taaluma yao kuhisi kuna vurugu au hakuna?
walishindwa kutumia hiyo taaluma kwamba kuna vurugu hapa. Kia tena Kijenge, nilisikia leo jamaa wangu alinipigia simu, kuna dada moja alikuwa anauza bangi. Nasikia swala la polisi tu ambao na hili tunataka sisi tulichukulie njuga. Nasikia huyu dada alizikwa Kijenge, alikuwa mvuta bangi, alikuwa anauza bangi. Sasa akafa, na hiyo ni wazi hiyo. Ndio maana vijana wametoka mbali, Wakasema wanafunzi wanazika kama ndawa, walikuwa wanauza bangi. Swala polisi hawajachukulia, jeshi la polisi hawajachukulia maamuzi yoyote. Wazazi wakapigwa pembeni na wachungaji. Ndio nimesema jamani, imetokea, nikaambiwa tulia. Kijenge imetokea hiyo. Walizika juzi juzi na mikono. Na ndio wamekuja siku ya Jumanne. Walitueleza sisi kwamba tutakuja kuzika na mkono kijana yetu. Kasema sisi nafikiri hatujachukulia kwamba serious. Kama jana basi wakafanya serious kwamba wanataka kufanyaje? Kuzika na mkono. Na wamezika jana na mkono, hatujua wana maana gani, wametumwa. Tunataka tuwakamate. Hata leo kuna wengine nimewambia lazima tuwakamate Jumatatu. Hata isipowezekana mimi nawakamata. Kwa hali yote, labda tujiuzulu nchi, lakini lazima tukamate, tujue mwafaka ni nini.